Kwa sababu pia wewe ueleweki. Wewe si baba bora kabisa. Tumekuja kutuua. Niue. Lakini anza na mwanao. Anza. Unasubiri nini sasa? Unasubiri nini? Niue. Niue, niue kwanza mimi. Au anza kuua kiumbe chako. Afu utampata babangu pia umalizie. Maana umeamua kufanya hicho kitu. Niue. Unasubiri nini? Unasubiri nini? Niue.
Wewe hujaelewa tu, Junior. Unakosea ukimsuspect babangu. Babangu na yeye amefukuzwa kazi. Nimemsikia alikuwa anaongea na simu jana. Ina maana hizi taarifa zimetoka juu. Baba pia hajui chochote. Kwa baba hahusiki na chochote kile. Unachofanya ni makosa. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuchunguza nani, yani imetokeaje. Lakini naona hili swala limetokea juu. Babangu hana anavyojua.
Una uhakika na unachokizungumza? Kwanza una uhakika na unachokizungumza?
Ndio, na uhakika. Junior, naomba kuwa makini huko unakoenda. Bado nakutegemea na mwanao pia anakutegemea.
Wow.
Wow.
Karibuni.
Asante.
Za siku.
Salama za siku na wewe?
Vipi? Ah, inakuadimika.
Nzuri.
Nzuri.
Tumekumisi jamani.
Na mimi nimewamisi jamani. Haya, nipeni ripoti.
Sio nzuri au niseme nzuri au sio nzuri sana, kwa sababu ile biashara ya watoto tunaoiuza huko, watoto tunawapeleka, wanadai wananyanyaswa. Sasa wanatoka makazini kwao wanaenda ubalozini, wanaenda kuwaambia kwamba huku wananyanyaswa. Sasa sielewi ndugu yangu.
Hilo jambo dogo sana kwangu.
Kweli nakuaminia,
Ondoa hofu. Yaani hapa mimi namaliza kila kitu. Mwenyewe si unanijua?
nakuaminia Afande Hadija.
Hapa kote wananijua mimi nani. Ah, niambie shoga yangu naye.
Huko mikoani wazazi washaanza kushtuka kuhusu watoto wao.
Mbona unanitisha tena? Ha?
Kwa hiyo inanipa wasiwasi kidogo, wazazi hawataki kabisa, wameshashtua kuhusu kazi tunazowapa watoto.
Yaani kazi hizi inabidi sasa hivi ucheze na watoto wanaotaka kwenda kufanya kazi za ndani, hasa wale kiwango cha chini. Waliokuwa wazazi wao kidogo maskini, wazazi wao wengine wamefariki, wanaishi na mabibi zao, wale ndio tutawapata vizuri.
Watu endelee kujitahidi basi.
Jitahidi, wewe usihofu. Mwenyewe si unanijua.
Sawa.
Usijali.
Hilo yani nyinyi weni huru.
Sasa kuna lingine.
Asante kwa kutoa hofu.
Toka tumefanya kazi hiyo ya kuuza watoto, lakini sisi hatuna maendeleo.
Nini tena? Kwa nini?
Tulikuwa tunahitaji utuazime milioni 5 tu.
Hilo sio na hofu.
Kweli kweli, na kuaminia afande Dija.
Nitawazima. Wala msijali. Yaani kabla hujatoka kwenda, utakuja hapa tutamalizana afu ndo utasafiri.
Wow.
Hamna shida.
Afande, tushamaliza maongezi baba.
Ngoja niwatoe.
Tunajua tena.
Nataka nije nipumzike, nimechoka.
Umechoka? Kazi nyingi.
Kibao yani ukianza kutumwa uko serikalini unatumwa utadhani vile wewe mtumwa.
Unafanya kazi kutwa.
Ngoja niwatoe mpaka hapo.
Haya.
Sasa sikiliza. Kuhusu Junior na Kivumbi, mambo yale nishamaliza. Wewe ondoa hofu. Sawa? Fanya kazi tu, usijali. Sawa babu.
Oh.
Karibu. Umefuata nini tena?
Na swali moja tu. Utaendelea kufanya ushetani mpaka lini?
Unanichekesha sana.
Utaendelea kutenda dhambi mpaka lini? Hivi ni watu wangapi wanalia na kuteseka ndani ya nchi kwa sababu yako wewe?
Naona umemaliza.
Hapana, sijamaliza bado.
Ulipoanza umeanzaje?
Nahitaji majibu.
Huyo Vumbi mwenzio ataendelea kunifuatilia hadi lini?
Kwa ndo sababu kamfukuza kazi? Hujui kama yule ana familia?
Nimewafukuza kazi mwende mkabebe zege huko mitaani. Muone faida yake. Mmepewa kazi mnachezea.
Eh?
Watu wadogo mnapewa kazi, fanyeni kazi, mnachezea kazi. Nahisi umejileta mwenyewe. Leo ni mwisho wa maisha yako. Siwezi nikacheza na vipaka kama nyinyi. Mnapewa pewa kazi afu mnachezea. Naomba usali.
Mshahara wa dhambi ni mauti siku zote.
Saizi.
Asalamu alaykum.
Sawa. Yaani Junior, mimi nilikwambia bwana. Yaani niliongea muda mrefu sana. Angalia kila kona picha zako wewe. Ukiingia picha zako wewe Junior. Nilikwambia masuala ya uaskari achana nayo.
Mbona mimi naishi fresh sasa hivi? Hebu angalia jinsi unavyoishi. Yaani huu ni matokeo yake sasa ndo haya. Askari sijui nini na nini, matokeo yake ndio haya. Siku zote serikali ni kali kama jina lake lilivyo. Sasa angalia amekugeukia sasa. Lakini nimepata idea. Kwani wewe si unazo details zao zote nani akina Seba?
Ndiyo, lakini sasa zitasaidia nini katika hili? Zitasaidia nini sasa katika hili? Cha muhimu hapa cha kufanya ni kujua ni jinsi gani mimi naweza kutoroka hapa nchini, nikapata ndege au hata kwa njia ya maji, kwa njia yoyote ile mimi niweze kutoroka hapa nchini na nisikae kabisa, nisionekane hapa. Sitakiwi tena.
Junior, nisikilize. Kutoroka nje ya nchi sio solution. Kabiliana na tatizo. Ina maana ukitoka ukienda huko nje ya nchi utakaa huko miaka yote milele? Hauna ndugu Tanzania? Nisikilize ndugu yangu. Wewe cha kufanya, jikamatishe kwa polisi. Ukifanya hili litakusaidia wewe.
Beta, nitoke hapa nikajikamatishe polisi. Nataka nini sasa?
Nisikize Junior. Haya maisha, endapo utasikiliza ushauri wangu, itakusaidia sana. Wewe si details zote unazo? Seba nani mambo yake yote wewe unajua. Hii ni njia mbadala ya wewe kufanikiwa.
Kivipi?
Ina maana wale wakishakukamata wakienda ndani, si unaongea? Unaongea kila kilichokuwepo, inakuwa msaada kwako wewe. Junior, ina maana haya maneno unaongea hayana faida kwako, sio? Lakini kaa ukitambua kila swala unalolifanya ni kwa faida yako wewe mwenyewe, na endapo utafuatisha ushauri wangu mimi itakusaidia, lakini usiponisikiliza itakuja kukukost.
Beta, naomba nisaidie kitu kimoja. Janet ni mjamzito. Ilikuwa ni mara moja tu kweli, na nilifanya kumsaidia yule msichana kama ulivyonishauri, lakini ona sasa ni mjamzito na mimba nimeiona ni kubwa tu. Kama mambo yataenda vibaya kwa chochote kile, tafadhali naomba mtazame.
Junior, labda nikuahidi kitu kimoja. Endapo utayafuatisha haya maneno ambayo nimekwambia, itakuja kukusaidia. Lakini usipofuatisha haya niliyokuambia, narudia tena, itakuja kukukost. Oh, Junior, Junior, Junior. Vipi mwanangu? Yaani tokea juu kule mwanangu, mimi nakuita mwanangu Junior, Junior ile. Hausomeki mwanangu. Kata kona hii inaingia hivi mwanangu. Yaani kama unapaa. Sema nini mwanangu? Nataka niku. Oya.
Kwa nini?
Mwanangu Junior. Mwanangu utaniua mwanangu.
Junior mwanangu, si ulikuwa unaongea upo huku mwanangu sasa hivi tu. Sikia mwanangu, ngoja nikuchane mwanangu. Hii kazi yako unayoifanya mwanangu, yaani sikufichi mwanangu, na kuendea na kwa jasusi mwanangu. Yaani mwanangu nilikuwa naongea na wewe sasa hivi hapa mwanangu Junior.
Nisikilize Beta, mimi natafutwa na maaskari polisi, na sio maaskari polisi tu, maaskari kanzu. Wengine wana marasta, wengine wana masuti, wote wananitafuta. Wewe huwezi kuwajua. Mimi nikiwaona na wafahamu. Wakikuona huko karibu na mimi kama hivi, unafikiri nini? Watakuchukua wewe, watahitaji maelezo, watakupeleka, utaenda kufungwa. Na sio hao polisi tu, mimi natafutwa na Puka. Unamfahamu Puka? Ndio mtu anapeleka vijana kwa Seba. Sasa hivi mimi nimesaliti, lazima atake kujiosha kwa Seba. Na sio Puka tu, hata vijana wa Seba wenyewe watakuwepo wananitafuta.
Ah, sasa mwanangu hapo umeingia kwenye point. Umenipa point mwanangu. Yaani swala ambalo limenitoa kule na kukimbilia na kuja kukuchana ni hilo mwanangu. Sikia. Seba karudi mwanangu. Kwa macho yangu mawili namuona Seba. Yaani ile kidizani fulani nageuka tu mwanangu. Naangalia. Oya, Junior. Oya mwanangu, si nimetoka kuongea sasa hivi tu mwanangu. Mwanangu mbona ueleweki mwanangu, mishe zako hizi mwanangu? Yaani kitambo mwanangu mimi naongea kuhusu kazi zako mwanangu. Sasa hii kazi gani mwanangu inakusababisha unakuwa kama shetani mwanangu? Yaani Junior sasa hivi sikufichi kama unanisikia mwanangu, issue zako kazi zako zinaweza kufanyia. Yaani unakuwa kama shetani mwanangu, sura yako na kazi tofauti mwanangu. Kama unanisikia baridi tu mzee baba.
Asante sana. Kaa chini, kaa chini. Jeba, mambo vipi? Kwanza nimefurahi kuwaona, ingawa nimepata habari nyingi sana za kuhuzunisha na kunisikitisha, lakini nyinyi mliopo hapa mnanitosha, mnanifaa. Lakini Jeff,
Na mkuu,
kabla ya kusafiri nilikupa kazi ya kumfuatilia Basta. Nikirudi unieleze umefikia wapi. Umefikia wapi kuhusu Basta?
ni kweli mkuu, ulinipa kazi ya kumfuatilia Basta. Ni mtu ambaye nimemfuatilia, hakuwezi kwa lolote.
Kwa nini unasema hivyo?
Mkuu, nasema hivyo kwa sababu jinsi nilivyokuwa nazidi kumfuatilia ni dhaifu sana.
Nimefurahi kusikia hivyo. Asante. Jeba. Jeba, nakuamini na kukubali. Wewe kidume, dume la mbele, dume la simba. Jeba, Jeba, Jeba. Kabla kusafiri nilikuachia kazi, umfuatilie Star na nikirudi unipe habari zote kuhusu Star. Ulifikia wapi?
Mkuu, nimefikia sehemu nzuri sana kumfuatilia Stani na ni mtu wa kawaida na kuhakikishia hatoweza na hatakuja kutuweza.
Kwa nini unasema hivyo?
Nimemwangalia na nimemfuatilia kwa makini, ni mtu ambaye anapenda ushindani, alafu ushindani hauwezi.
Safi sana Jeba. Mimi napenda watu kama wewe. Ni muda mrefu sana. Nimerudi kivingine. Nitakichafua, nitakinukisha kwa yeyote yule. Ila amebaki mtu mmoja ananisumbua. Asante sana. Amebaki mtu mmoja ananisumbua. Kuna mtu Nilishirikiana naye siku za nyuma. Huyu mtu ananichanganya, nahisi anaweza kuniletea tabu au akatuletea tabu sote. Nafikiri wote mnamfahamu Junior. Epuka mnamfahamu.
Ndiyo mkuu.
Sasa Florence,
Ndiyo mkuu.
nakupa kazi, nipo hapa haraka iwezekanavyo, nipe majibu kwa usahihi habari za mzee Epuka na Junior wake.
Nitafanya hivyo kama ulivyoniambia, sitakuangusha.
Ifanyike haraka sana mkuu.
Ulipoenda nje ulituambia kwamba unataka kugombea urais, umefikia wapi mkuu?
Bado nafikiria kugombea urais katika nchi ya Tanzania, lakini kwa sasa naona changamoto imekuwa kubwa sana. Okay, of course nitaendelea na shughuli zangu nyingine, labda huenda baadaye nitarudia tena ile nia yangu ya awali. Narudia, nasema tena na tena na tena na tena, mzee Epuka na Junior wake. Mzee Epuka ni msaliti, Junior ni msaliti kindakindaki. Awali. Hivi mnafanya mazoezi kweli?
Mkuu, mazoezi ni kama chakula kwetu, na kazi zetu tulizo nazo, bila mazoezi sidhani kama tunaweza tukafight.
Eh? Jeba, vipi kuhusu mazoezi?
Naam mkuu. Mazoezi masaa 24 muda wote kama alivyokuambia, kama chakula kwa.
Hii ndio chakula yetu. Hii ndio chakula yetu. Safi sana. Okay, labda ningetaka kwenda kuangalia. Naelekea kwenye hekalu, kanifuata mimi.
Mama, nilikuahidi kukupa furaha. Mama, nilikuahidi kukupa furaha mwanao, ila ona sasa hata furaha yangu mwenyewe inanishinda mimi. Ona sasa mama, maisha yangu, maisha yamenishinda, nimeshindwa maisha, maisha yangu yameisha. Why? Why? Hapana, hapana. Nisamehe mama. Junior, lazima usimame, lazima usimame na utembee tena, lazima usikubali kuanguka. Hebu simama na tembea tena, simama sasa. Natakiwa kusimama.
Stop. Jeba. Your body move like a street fighter. Your body move stance like a street fighter. Sijawacha hivi. Mnaniambia mnafanya mazoezi? Bado sijaona. Tutaanza upya kwa vitendo. Sogea. Jeba, mnanielewa?
Ndio mkuu.
Mnafanya mazoezi ya mabaya. Boss. Come on, let's go. Hey, brother, brother, brother. Kaka.